Hapo elimu ya pete na pete zingine zinatumika kuvalishana kwa ajili ya ndoa. Ni kweli ni muhimu kwa kiasi hicho ile pete au basi ni kupenda tu?
Yaani umuhimu wa pete kuvalisha mtu kwenye ndoa.
Jumla kwa ujumla pete, yani elimu ya pete. Kuna pete zinaitwa pete labda za utajiri, kuna pete watu wengine wanasema hii pete ya Freemason. Pete zingine ni zile za kuvalishana, watu wanavalishana kwa ajili ya ndoa, za uchumba. Labda kwa ujumla tu pete zile, pete ni ina maana gani?
Pete ina maana mbili. Sawa? Kuna pete kwa ajili ya, unaweza ukanunua pete kwa ajili ya jambo fulani. Sawa? Na unaweza ukanunua pete kwa ajili ya mahitaji, upendo wako tu kwamba mimi napendelea kuvaa pete, acha nivae. Ule upendo. Na kuna pete ambayo ina maana. Sawa? Wewe unaizungumzia ni pete ipi?
Nilikuwa natamani nipate elimu ya pete zote, hasa tukianzia hizi pete zinazosemaga labda sielewi ni nini wanasemaga hii pete bwana, huyu amevaa pete hii ni ya utajiri, huyu amevaa pete hii ni ya majini labda.
Pete siku zote ziko katika tabaka mbili. Kuna pete ambayo unaweza ukainunua tu wewe. Sawa? Ukaipeleka kwa ustazi yoyote akaenda kuipiga dua ikageuka kuwa ni pete ya ulinzi kwako kwa sababu tayari ina dua maalum ya kuzuia uadui. Si umeelewa? Lakini kuna pete ambazo zenyewe zinatoka kwenye farume za majini wenyewe, sio za kutengeneza kwa sonara. Na zile ndo unakuta zina nguvu isivyo ya kawaida. Umenielewa? Mimi pete hii nikiweza kuilisha madini saizi, hii pete hii ukitizama vizuri kameramani, nafikiri unaiona. Ukitizama vizuri hii pete ninaweza nikainenea maneno na nikiirisha madini sawa sawa, hii pete inaweza ikaenda ikanitendea maajabu. Miongoni mwa maajabu yake inaweza ikanibadilishia hata maji kuwa dawa. Lakini pia inaweza nishawahi kufanya majaribio hayo nafikiri kwenye nani interview moja na mwandishi mmoja wa habari, nafikiri Mbengo TV. Nishawahi kufanya hayo majaribio na akashuhudia hapa hapa yeye mwenyewe. Ushanielewa? Tulikuta alinipigia simu muda mrefu, bwana mimi nahitaji hivi, akawa nikaipa madini vizuri tu. Umeona? Tukaja tukafanya lile jaribio mbele yake, kanunua maji kaweka hapo, tulipofanya majaribio yale maji yalibadilika. Nikamwambia niletee mgonjwa yoyote hapa mwenye maradhi, si kiuno, miguu, si na nini, nimnyweshe haya maji. Hata kama wewe hapa unaumwa saizi nikunyweshe. Umeelewa? Anakwenda kupona hayo maradhi yake. Kwa hiyo ina uwezo usio wa kawaida. Hii pete mimi inanipa utabiri kwamba leo naweza mgonjwa akaniijia kutoka labda nje, amefika hapa na matatizo fulani, nikilala nikiitegemea, nikiitilia nia hii, nikiinenea maneno, inanipa huyu mgonjwa kalogwaje, anatakiwa alogolewajwe. Umenielewa? Hii pete inayo uwezo wa kunipa taarifa dhidi ya uadui unaokuja. Ina tabia ya kunibana kwenye kidole pindi ambapo napokuwa nimekutana na adui, aidha wa kimacho kwa macho au adui wa kichawi. Kwa lazima inibane kwenye kidole. Ikinibana mimi siitoi, najua ni taarifa hiyo napewa. Mbali na kiumbe huyu niliokuwa naye hapa chini, kameramani ungejaribu mpige picha hapa na nini.
Tupige mwishoni.
Kuna kiumbe hapa nafikiri unamuona hapo chini. Huyo ni kiumbe wa taarifa. Kiumbe huyu wa taarifa hapa naijiwa na watu wengi. Sawa? Kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo mtu anapokuja na sababu zake za kutaka kujaribu jambo, akishaingia hapa, huyu kiumbe ananipa taarifa kwa kuweza kutoa sauti kwamba huyo si, kuna kauli inazungumzika ambayo wewe akisema hapo huwezi kuelewa kasemaje. Lakini kumtoa haiwezekani, wewe utasogeza tu kamera, atakuruhusu usogeze kamera utamchukua. Akishaingia yule mshirikina hapa, sawa, kitendo cha yeye kukaa hapa kutaka nimwangalizie huyu, akinipa taarifa tu kwamba huyo si mgonjwa isipokuwa ni mtu wa ushirikina, mchawi, hana nafasi ya kumtibu. Si umeelewa? Hana nafasi ya kumtibu, nitamruhusu aende. Nitampangia tu ratibu, bwana, kwa swala lako hili ni gumu, njoo kesho kutwa nilitilie nia, nitakujibu. Akinipigia hiyo, bwana ustazi, naona kuja, namwambia niko mkoani. Kwa hiyo inakuwa ni danadana hivyo, mwisho wa siku yeye mwenyewe anaacha. Lakini mbali na kiumbe huyo, nina mzinga wa nyuki hapa. Huu mzinga wa nyuki huu kazi yake kubwa, unauona hapa, kazi yake kubwa ni kuweza kumwadhibu mtu mbaya anayeweza kuingia hapa ofisini. Kama ni mshirikina, nyuki wanatoka hapa, anaanza kupigwa nundu za nyuki isivyo kawaida mpaka atasahau mlango alioingilia.
Nafikiri ukikinga sikio lako hapo utasikia nyuki wanaunguruma hapa. Sikiliza. Si umeelewa? Kwa hiyo hapa pakishafika siku ya kazi ni kiasi tu cha kufungua hapa, panabaki wazi, inawekwa hapa. Akiingia tu mtuhumiwa hapa, zitatoka 4 5 zinamshambulia, atasahau njia aliyoingilia. Kwa hiyo nina fataki za kila aina hapa. Na nikisema naweza nikafungua hapa saizi na wakatoka wasikuume. Wasikuume kwa chochote kwa sababu unakuwa ni msafi. Ila kama mshirikina lazima uondoke na nundu hapa. Ndio formula ya hizi. Sawa? Kwa hiyo hali halisi iko namna hiyo. Kwa hiyo mitihani iko ya namna hiyo. Nafikiri utakuwa umenielewa kwa ufafanuzi huo wa mambo hayo ya mapenzi.
Na pete bado hatujamaliza, labda pete hiyo ndio hatujamaliza, tumeishia hiyo pete moja inayokupa wewe ulinzi.
Pete moja na sawa.
Twende pete zingine, mpaka kuna watu wanasema kuna pete za Freemason.
Huko kwenye Freemason sasa huko sitaki nikugusie sana kwa sababu sina taaluma nako. Nazungumzia huko kwenye falme za majini. Freemason sina taaluma nako sana kwa sababu siko katika misingi hiyo. Katika upande wa hizo pete nilizokuambia, pia kuna pete za ulinzi. Za ulinzi dhidi ya uadui ambazo za kutoka huko kwenye falme za majini. Pete hiyo ukimilikishwa pete ya jini inakuwa na masharti yake. Huwezi tu ukapewa ile pete bila masharti, lazima patakuwa na masharti yake. Umeshanielewa? Ukiishi kwenye yale masharti, na masharti yenyewe nahisi ni matatu tu, ambayo ukiishi kwenye hayo masharti pete hiyo utakuwa nayo daima. Lakini ukiteleza au kujisahau ile pete utaamka asubuhi haipo. Pete ya ulinzi dhidi ya uadui unaokuja ndio ile ambayo inaweza kukubana kwa ajili ya kukupa taarifa, lakini pia kuna pete ya kuweza kuzuia ubaya unaokuja na kuuharibu bila kurudisha kisasi. Yenyewe tu ikija ule ubaya ukishakukaribia hapa ule ubaya unaharibika, unakuwa haujazurika kwa chochote. Lakini pia kuna pete ya biashara. Pete ya biashara ambayo unaweza ukaivaa wewe ukikaa kwenye biashara yako utawakimbia wateja. Umenielewa? Kazi yake kubwa kwa sababu ile inamilikishwa jini, ile pete inamilikishwa jini wa mvuto wa biashara. Unaweza kukaa kwenye biashara yako mpaka ukawakimbia wateja. Sema sasa iko kwenye madaraja. Hiyo hiyo ya biashara iko kwenye madaraja. Kuna pete ya daraja la kwanza, yani nyota moja, ya nyota mbili, ya nyota tatu, nyota nne, nyota tano mpaka nyota tisa. Nyota tisa ndo babu kubwa. Kwa hiyo ukichukua pete ya nyota moja ya biashara, kitendo cha kuivaa ile pete, wateja watakuwa wanapishana, lakini sio katika ule ustandard. Kawaida akija mmoja umemhudumia dakika 10, kaja mwingine dakika 15, karudi mwingine dakika 5, kaja mwingine, inakuwa katika misingi hiyo. Ukichukua nyota 5 ni wale wa kupishana. Anatoka huyu, naomba sabuni, naomba si nini, naomba hiki, naomba hiki, naomba hiki, naomba hiki. Kwa kutwa nzima unakuta unafanya biashara vizuri sana. Ukienda kuchukua nyota 9 ndio ile unakuta watu wamekaa nje pale unahudumia mpaka wengine, bwana hebu nipatie hicho. Mwingine unamtumia nani muamala, mwingine anataka sabuni, mwingine amesubiri change, mwingine mifumo hiyo. Nyota 9 ndo daraja lake liko namna hiyo. Ushanielewa? Kwa upande wa njozi nafikiri nimetolea ufafanuzi. Kuna pete pia ya njozi ambayo inakutabiria njozi, inakutabiria labda ubaya unaokuja, iko katika misingi hiyo. Kwa hiyo kuna pete za kila aina.
Kuna hatari yote mimi kuiokota tu pete, naikuta tu pete naiokota, labda naweza nikapata bahati mbaya nikaokota pete yenye matatizo.
Usiwe na tabia hiyo. Haswa pete hizo za mambo ya ajabu ajabu, yani ya magic hizo, mara nyingi zinakuwa ni pete za majini. Na epuka sana kuokota vitu baharini, haswa masumuni haya, mapesa ya zamani au pete hizo. Na ukikuta pete umeiokota na fuvu. Kuna bwana mmoja alishawahi kuokota pete ya fuvu, kaivaa, kitendo cha kufika nyumbani kwake alitamani kidole akikate, ilibana vibaya mno. Alikimbia kwa sonara kwenda kuikata ile pete. Yaani ilibana ikawa haitoki. Kumbe tafsiri ilikuwa inampa taarifa kwamba njia anayopita si sahihi, kuna mavitu yametegewa watu wengine. Kwa hiyo inampa taarifa atoke abadilishe njia. Yeye akang'ang'ana kuwa anaitoa, hajui. Sikaivaa tu kaiokota. Mwisho wa siku akaenda kuikata. Kwa hiyo changamoto kama hizo zipo. Usije kuokota vitu, sipendelee kuokota vitu haswa katika sehemu za ufukwe. Inakuwa sio nzuri.
Okay. Ni sawa. Labda tunaweza tukapata elimu kuhusiana na maneno, kwa sababu mtu anaweza kusema anaweza kukulaani kwa maneno tu, kwa kuongea tu mtu anakulaani. Labda maneno nayo yana nguvu kweli kiasi hicho kwamba nikiongea tu nikikunenea mabaya yanaweza kumtokea mtu.
Maneno hiyo nikasema sasa hiyo imesimamia katika upande wa mambo ya kimila. Sawa, imesimamia katika upande wa mambo ya kimila. Ingawa na vitabu vinatuambia usimdharau mzazi. Mzazi ni Mungu wako wa pili. Kwa hiyo atakachokuzungumzisha mzazi wako kinakwenda kutokea kweli. Lakini tu uwe umefanya kosa kweli. Kwa sababu kuna wazazi wengine unakuta anaongea tu kikosa hata akipimiki kwenye mzani, unakuta anaongea tu, mwisho wa siku ile kitu haiwezi kukushika. Ushanielewa? Kwa sababu mzazi akikunenea wewe neno baya, sawa, na umefanya kitu kibaya, labda pengine alishakukataza sana kazi za wizi, alishakukataza sana kazi za kubadilisha wanawake, amekunenea maneno mabaya mzazi wako, na kwa kuwa tayari hata vitabu vya Mungu vinakataza hayo, Mwenyezi Mungu anatia nguvu kwenye lile neno la mzazi na linakuadhibu kweli. Kwa hiyo hiyo ipo kwenye mambo ya kimila na hata kwenye vitabu pia tumeambiwa hivyo.
Kuna swali lingine, hivi wataalamu wa tiba za jadi kuna kuwaga na labda hampatani na watu wale?